Bima Pub, urahisi wa maisha.
Natambua mnafahamu leo tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Lakini siku ya leo tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 1960, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ndiyo siku yake ambayo alizaliwa. Sisi kama wilaya Ukerewe tumepata fursa na bahati ya kuweza kufanya kumbukizi ya kuzaliwa rais wetu mpendwa, tukaenda sambamba na nyumbani kwake kule Kizimkazi Unguja. Jambo hili ni jambo la kihistoria katika wilaya yetu kwamba tumepata nafasi katika Tanzania bara kushirikiana na watu wa Kizimkazi kule mkoa Unguja Kusini, wilaya ya Kusini Unguja, nyumbani pale Kizimkazi, kuweza kushirikiana na wenzetu katika kumbukizi ya kuzaliwa kwa rais wetu mpendwa. Sisi kama wana Ukerewe tumefarijika na mambo mengi ambayo Mheshimiwa Rais wetu mpendwa ameyafanya katika wilaya yetu ya Ukerewe. Leo tuko hapa katika kata ya Namagondo, katika kijiji cha Chamato, na hapa katika shule ya msingi mpya Chamato ambayo inajengwa kwa takribani shilingi milioni 350 zilizoletwa na rais kujenga shule mpya. Kulikuwa na changamoto kubwa ya shule, shule ziko mbali. Ndio maana leo tuko hapa kwa ajili ya upandaji mkubwa wa miti ambayo wakati taasisi inaendelea, miti yetu itatuletea kivuli, itatuletea matunda na mandhari nzuri. Tunaposherehekea sikukuu hii leo, tunaungana kama taifa kumpongeza na kumshukuru kwa uongozi wake bora wenye kulenga na kuleta maendeleo ya kila mmoja. Na mfano mzuri hapa, fedha zimeletwa, shule inajengwa, wanafunzi wataelimika. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, ukitaka kumwendeleza mtoto wa Kiafrika masikini, mpatie elimu. Tukiwa hapa katika tukio hili la kupanda miti, tunatekeleza moja ya msingi muhimu ya kulinda mazingira yetu na vizazi vya sasa na vijavyo. Kupanda miti ni tukio la kutunza mazingira yetu, bali pia tunaenzi maono ya rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan ambaye daima amekuwa mstari wa mbele kuhimiza utunzaji wa mazingira, kuhimiza kilimo endelevu, kuhimiza mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Kupanda mti mmoja leo ni sana kuweka msingi wa maisha wa viumbe wote. Miti inatupatia hewa safi, miti inaepusha mmomonyoko wa udongo, lakini miti inaboresha mvua ambayo ni muhimu kwa maendeleo ya kilimo na ustawi wa jamii yetu. Lazima wilaya ya Ukerewe iwe ya kijani. Tunapokuwa na wilaya ya kijani, nimesema faida za miti inaleta ukijani kwenye wilaya yetu. Lakini jukumu letu sote sisi ambao tumeshirikiana kupanda miti leo, jambo la upandaji wa miti sio jambo la serikali tu, ni la wananchi wote kama tulivyoshirikiana leo kwenye kumbukizi hii ya rais wetu mpendwa Rais Samia. Ina mambo matatu ya kuwasihi. Jambo la kwanza, tupande miti angalau mitano kila mmoja wetu katika mwaka mzima. Jiulize, katika mwaka mzima umeharibu miti mingapi kwa ajili ya kupikia, kwa ajili ya kufanya shughuli zozote za kujengea na kadhalika. Tuwe na uhakika wa kupanda miti mitano kwa kila mwaka. Katika idadi yetu ya Ukerewe tuko 300,000. Tukipanda miti mitano mitano, maanake kila mwaka tutapanda miti milioni 1 na laki ngapi? 5. Lakini jambo la pili, tuhamasishane ndani ya familia zetu kuhusu umuhimu wa kutunza mazingira. Mheshimiwa Diwani wa kata Namagondo na ndugu viongozi, kuna watu ambao wakiona mtu umesimama anawashwa na mikono, anaukata tu bila sababu ya msingi. Tumepanda miti leo, Lakini mtu anapita njiani anaukata mti, hajui faida na umuhimu wa miti. Jambo langu la tatu, tulinde miti ambayo tunaipanda leo.
Lakini wakati narudi kustaafu jeshi nimekuta nchi imebadilika. Kwa hiyo wananchi wahamasike kupanda miti, kuboresha mazingira. Maisha magumu kuchoma mkaa ili wapate kipato, kwa sababu huku tulikuwa tukilima sana zao la mihogo, lakini sasa hivi sio mihogo tuliokuwa tukilima. Kwa hiyo wananchi wabadilike, na vile vile tupate nishani ya umeme au gesi. Watu wabadilike kupikia gesi au majiko bunifu ya kuni mbili kuliko kutumia kuni nyingi.
Kwa kweli nimefurahi katika hiki kitongoji kupata shule. Na pili, namshukuru mama yetu Samia kutuletea maendeleo katika kijiji hiki, yani kitongoji cha Chamatu. Na mpaka leo hii tunahitimisha hapa kitongoji chetu, tumebarikiwa kupata mkuu wa wilaya na kutuletea miti kupanda katika hiki kitongoji.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.